Damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Mr. Hamidu, Madam Nice,
Ndio mheshimiwa.
Ndio kiongozi.
sasa hivi muda wangu wa kusafiri umefika.
Ndio, ndio.
Mimi nataka nitoke kwenda kufuatilia majukumu yangu mengine,
Ndio.
Ndio, ndio.
ila mimi nina imani na nyinyi katika kufanya kazi.
Kweli. Ndio.
Vizuri.
Naombeni muwe makini na ofisi,
Sawa sawa bosi.
Sawa kweli.
kwa sababu ofisi yetu sisi tunadili na mikopo.
Ndio.
Kwa hivyo naomba umakini ofisini.
Ondoa shaka kwa hili.
Ndio.
Endapo nikiwa mimi na Madam Nice, naamini kazi itakuwa ni bora zaidi.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio.
Nice na kuaminia.
Ni kweli kiongozi. Yaani kuhusu masuala ya ofisi na kazi hata usijali. Tutashirikiana na Mr. Hamidu na kila kitu kitakuwa sawa.
Shoga yangu, sehemu ndio hiyo, tumeshafika.
Shoga yangu ndo napaona. Ila sasa mbona unafanya hivi?
Dada, ukijiamini wala hata huwezi kukosea marejesho.
Mimi sasa na safari ya kwenda India.
Sawa.
Na safari ya kwenda India, nadhani ofisi yetu nyinyi wenyewe mnaona kweli iko vizuri, lakini ina maboresho ambayo yanatakiwa tuendelee kuyafanya. Kwa hivyo ninakwenda India kwa ajili ya kwenda kufuata vifaa ambavyo tutakuwa navyo hapa ofisini kwetu
Ndio.
Ndio, ndio.
kwa ajili ya kuendelea kufanya maboresho ya ofisi yetu.
Sawa.
Sawa sawa. Hakuna shida.
Mimi wacheni niondoke.
Ndio.
Wacha niende manake, ila kikubwa dua, kwa sababu mimi ninakwenda kupanda ndege jamani.
Ni kweli.
Ndio, ni kweli.
Sasa ndege mambo ya kule machafuko mengi.
Kikubwa tu tukope kwa malengo. Sio tunakopa hapa afu mwisho wa siku tunaenda kujitangaza huko mtaani, mara sijui vigoma, mara sijui shughuli gani. Dada, tutafeli.
Ila kweli shoga yangu, maana siku kwenye marejesho tunaweza kukimbizana.
Sasa dua zenu ziwe nzuri.
Kweli.
Sawa.
Usijali kiongozi.
Sawa mama, haina tabu.
Sawa, safari njema.
Mr. Hamidu, mimi ngoja niwaache, au sio?
Sawa sawa. Basi sawa, sawa bosi. Sawa bosi.
Sawa, haina shida. Safari njema.
Haya, asanteni.
Sawa.
Safari njema sana bosi.
Haya, asanteni sana.
Twende tuwai.
Au ndio maagizo mazito sana.
Kweli kikubwa tu ni kutekeleza.
Cha msingi ni kupambana.
Odi.
Karibuni sana.
Karibuni.
Odi, asante.
Ndio.
Habari zenu?
Ah, salama.
Salama.
Wazima?
Wazima, karibuni sana.
Sio wazima sasa.
Jamani, mko poa?
Ah, sisi tuko poa.
Poleni na kazi.
Asante.
Tunashukuru Mungu aisee.
Sasa sisi tumekuja tuna shida. Na shida yetu kuhusu mkopo.
Ndio, ndio.
Maana tumekuja ili tujue jinsi mikataba yenu na milolongo yenu jinsi ilivyo, ili tuweze kuikamilisha tupate huo mkopo.
Mwondoe hofu, mko sehemu salama. Na pia cha kwanza kabisa mkopaji lazima uwe na mdhamini, lazima uwe na mdhamini, na kitu kingine pia lazima uwe na barua ya mtendaji au mwenyekiti wa kitongoji. Na kingine pia lazima uwe na dhamana isiyohamishika. Maana kuwa dhamana yako wewe pamoja na huyo mdhamini ambaye anayeweza kukudhamini lazima uwe na dhamana ambayo ile ambayo ili uweze kupata wewe mkopo. Ni hivyo tu.
Sawa. Vigezo vyenu kama mlivyoongea mimi ninavyo. Ila sasa sijajua mwenzangu.
Sawa, mimi niwatoe hofu pia kama mwenzangu alivyoongea kwamba vitu vyote hivyo mlivyoviongea vigezo tunavyo, ila tu kilichobakia labda ni hizo karatasi za kwa mwenyekiti na mtendaji kupata hizo forms zingine.
Lakini sijui mambo ya vitambulisho na hiyo mikataba ambayo labda vitu visivyohamishika, vyote viko tayari kama mwenzangu alivyosema.
Ndio kama kiongozi alivyoweza kusema hapo awali, na mkopo unasaidia kwa wajasiriamali wadogo wadogo, inakusaidia kwenye kupanua mtaji, ndio, na pia unaweza ukauanzisha mkopo kama mtaji. Ndio, na ni nyie tu sasa na utayari wenu kwa ajili ya kuja kukopa.
Ndio kama hivyo alivyoelezea afisa hapa. Kwa sababu mikopo ni ambayo inaweza kuwasaidia watu wengi sana. Ya maana kuwa unapokuja kufuata mkopo maadamu ule mkopo unaweza kukuwezesha kwa chochote ukafanya biashara yoyote ambayo itakufanya biashara hiyo hiyo na maendeleo juu yako. Tunaelewana eh?
Hilo ni kweli.
Kwa hiyo ndio ni hofu. Karibuni sana.
Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Basi sawa, asanteni jamani.
Haya, tuwatakia wakati mwema.
Jamani, asanteni.
Sawa.
Haya, tutaonana siku kesho.
Sawa.
Karibuni sana. Bwana, hivi ndugu yangu.
Safi kabisa.
Naona
Wateja washaanza kumiminika tu.
kawaida tupige kazi kama bosi alivyosema.
Ndio hivyo, tupige kazi.
Mume wangu, subiri basi. Mbona haya unawahi hivyo?
Unasemaje?
Mume wangu, na jambo langu nataka nikushirikishe. Kuna rafiki yangu kanipa ushauri tukakope pesa kwenye vidirisha, ila sasa tulivyokwenda kule ukatuambia kwamba tuwezi kuchukua pesa bila kuwa na mdhamini, na nimeona wewe mume wangu, uwe mdhamini wangu mume wangu.
Kwa hiyo umeenda kule. Baada ya kukosa mdhamini, ndio unakuja kwangu mimi sasa nikakuwekee udhamini, sio hivyo? Huo ushauri alikupa rafiki yako, kama ungeona una maana, kwa nini usingeleta kwanza hapa ndani tujadili, alafu ndio uende kwenye vidirisha huko? Umeenda kwenye vidirisha, leo nikakuwekea dhamana. Hivi una akili kweli zinaingia akilini?
Vipi?
Safi, naambia mama.
Safi.
Mume wangu, kuna jambo ambalo nimelikumbuka na ndio maana nimeacha hata kusonga ugali pale. Nimeenda kwenye ile kuhusu swala letu lile la mkopo. Nimeenda kwenye kile kidirisha, nimefuatilia utaratibu wao walichoniambia kwamba lazima niwe na karatasi kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio.
Na pia niwe na mdhamini mwenye dhamana isiyohamishika. Ni hivyo tu mume wangu.
Sawa mke wangu, nashukuru kwa jambo hilo kulifuatilizia. Kama nyumba tunayo na mimi ndo mdhamini ambaye nitakayedhamini hilo huo mkopo. Sawa, kinachotakiwa sasa hivi tufuate utaratibu. Uende kwa mwenyekiti ukachukue barua na mambo mengine yaendelee.
Mume wangu umeanza kunivunja moyo, umeanza mambo yako.
Haya, huo mkopo wa shilingi ngapi?
Huo mkopo mume wangu ni wa 600,000. Na lengo langu la mimi huo mkopo nikafungue duka la nguo mume wangu.
Haya. Hivi wewe una akili kweli kichwani? Hiyo frame unayo? Sasa 600,000 hiyo hiyo ukakodi frame upate msingi. Hivi inaingia kweli akilini? Sasa huo mkopo wako utakuja kusababisha tuje tutolewe vitu ndani humu pasipokuwa na sababu yoyote. Sasa mimi siko tayari kwenda kukopa huo mkopo wako 600,000. Nadhani umenielewa.
Unasemaje mke wangu?
Sawa. Yaani mimi hapo tu ndo ninapokupendeaga mume wangu. Haina shida, mimi nitalifuatilia hili swala wala hata usiwe na pressure.
Sawa.
Nitaenda huko kwa mtendaji au mwenyekiti ili tuweze kupata hizo karatasi, tupate pesa kupata hizo pesa.
Sawa.
Mimi ndo maana nakupendaga mume wangu. Sawa.
Unacheka? Sawa. Tunafurahi.
Poa, sasa mimi nachukia mbali. Ngoja nikaendelea kusonga ugali pale, ule ushibe mume wangu.
Hamna shida.
Si unajua mume wangu.
Hamna shida. Sawa sawa. Vizuri.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo ulivyosikia.
Yaani wewe ukiongea kitu mundani, it's okay. Sisi wengine wapumbavu, si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Wewe umekataa baba. Nenda tafuta mdhamini wangu mimi, ananidhaminia anachukua hela. Wewe umekataa. Unapotoa mguu wako hapa baba, unanielewa? Usinijue tusijuane. Sio unanipata? Yaani usinijue kabisa yani.
Ndio nataka nijue huyo mdhamini.
Nasema hivi, usinijue tusijue tumalizane. Wewe si kidume? Eh?
Nimekwambia hivi, nataka nijue huyo mdhamini ataenda kuwekea wewe dhamana. Nitamjua ni nani. Na hayo masuala mengine, hayo ni maamuzi yako.
Na wewe nakujua mwanamke wangu. Ukisha panic, mashetani yako yanapanda juu. Sasa mimi hapa ninachokwambia, siko tayari kwenda kupokea zamana. Na nje nisikie umeenda kuchukua mkopo kule, utajua mimi ni nani. Sijui unanielewa?
Nenda bwana, leo na leo wewe vipi? Kila kitu wewe tutaona kati ya mimi au wewe.
Wewe unapingana na mimi, humu ndani sasa imekuwa misili ya kambale. Mtoto ndevu, mkubwa ndevu. Sasa tutajua mimi nani mwanaume humu ndani.
Nenda bwana wewe.
Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu.
Shogangu, mbona pokee simu?
Shogangu wa watu wavidilishe shogangu. Yaani toka nilivyokopa hiyo hela sina raha shogangu. Yaani simu kila saa shogangu. Yaani hapa nilipo najuta kwani hata nilienda kukopa ule mkopo kwanza.
Kwa nini alokushauri ukopo mkopo?
Shogangu kuna rafiki yangu mmoja hivi, yeye ni konki, tena ni mtaalamu wa kukopa ya masuala ya mikopo. Hey, anakopa kila kidirisha, anakopa hapa anaacha, anaenda pale anaacha, ni kila sehemu anakopa. Ndio alonishauri.
Vidilisha, kausha damu hiyo. Nakwambia na mwili wako utakonda utatamanika.
Shoga yangu, ni kweli tu kausha damu, maana hapa tayari nilivyo sikuwa hivi mimi. Tayari nishajiona naanza kukondeana kabisa, yani naanza kukondeana kabisa kwa ajili ya hii mikopo. Najuta.
Nakwambia kausha damu. Unakopa mkopo Jumamosi, marejesho Jumapili. Hiyo ile umefanya kazi muda gani?
Yeah. No, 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 no.
Mambo shoga yangu.
Safi, soko kung'ara huko. Maneno ya nini tena shoga? Unaonekana kabisa uko very smart.
Ah, unazingua bwana. Wapi unaona? Hai hai.
Dada, naenda huko kwa mwenyekiti ili niweze kupata ule mkopo, nikachukue fomu ili niweze kupatiwa hizo hela shoga.
Ah, shoga yangu sitaki kuniambia sasa hivi mambo yako ni sawa kabisa.
Yaani nasema hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kanisimamia kwenye jambo hili. Maana mume wangu amekubali kabisa na yeye mwenyewe ndo ananiwekea mimi udhamana.
Na ntia wivu? Jamani.
Mkopo kausha damu shoga yangu. Sasa sina hata hamu hapa nilipo, yani natamani hata nichimbe chini nijifiche shoga yangu.
Ndo nakwambia sasa hiyo kausha damu.
Yani sina hata hamu nikikaa mara lele mara simu mara vile, yani sina amani hapa unavyoniona.
Nakwambia na sasa hivi wadada, wakaka hadi wazee wanateswa na hiyo kausha damu. Sasa sijui mwenzangu na mimi utakonda vipi wewe?
Pa mikopo.
Vidilisha kausha damu.
Ehe. Yaani afadhali hata nimekuona mguu wangu hapa mama, ulikopo nakuja kwako. Nataka kujua simu yangu upokei, marejesho utaki kurejesha, tatizo nini?
Sipokei kwa sababu sina hela.
Hey, kwa kama una hela mimi nikusaidie nini?
Nikusaidie nini?
Nikusaidie nini?
Nikipata hela nitakuletea.
Eti unajikuta domokaya, unajikuta mjuaji, unajua kuongea, si ndio? Sasa ninachokuambia hapa, sina muda wa kupoteza. Naomba utoe hiyo simu, vua na hivyo viatu, naenda kuuza huko nirejeshe marejesho ya watu.
Eti hiyo simu hapo na hivyo viatu naomba uvue simu ndio ilikuja kukopa. Viatu ndio vilikuja kukopa. Nilikuja mimi na miguu yangu miwili. Kwa kama gudili na mimi simu yangu haikuhusu kabisa, tena aitoe bibi.
Saka kukuzalishana dada. Maana avue viatu akupenda simu. Barabarani kama hapa, watu wote wanatushangaa sisi. Huko kuaibishana fedhea na aibu na mwachana.
Eti aibu na fezea. Kipindi anakuja kukopa mimi nilimuita.
Shoga yangu. Heri yenu nyewe wenye wanaume wanaowa support kwa kila jambo, sio mie hapa. Kaganda mwanaume nimemwambia kuhusu hilo swala, siku tulivyotoka pale nikamshirikisha. Kakata katu katu. Hivi unajua maana katu katu?
Pole shoga yangu, unajua wanaume ndio jinsi walivyo, wanavyoamua wao ndio hivyo hivyo. Cha msingi tu we msikilize kama unamsikiliza. Ila kama utaona wewe mwenyewe linakukwaza, tuungane.
Sasa sikia.
Mguu mosi mguu pili. Akubali akati hapa tunaenda.
Twende basi tusije tukamkosa wewe mwenyekiti.
Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu.
Habari za sasa hizi?
Salama, vipi hali?
Kwema kabisa.
Ndio za majukumu.
Salama tu, sijui za nyinyi.
Salama, karibuni.
Kwa majina yangu mimi naitwa Hamisi Saidi. Katika siku za nyuma hapo niliweza kuja kuchukua mkopo. Naona siku zangu zimeweza kukaribia za kuweza kurejesha ule mkopo. Na kuna kiasi kidogo ambacho kiliweza kubakia hapa. Sasa leo naona siku zimeisha. Kwa ilibaki shilingi 10,000 I mean.
Sawa. Hamidu.
Okay. Hamisi Saidi Ngodo.
Hamisi Saidi Ngado.
Okay. Okay, ilikuwa ni shilingi 10,000 of course. Okay, sawa.
Nashukuru sana jamani.
Nashukuru sana. Safi sana. Karibu.
Na mimi pia naitwa Thomas Ngale.
Ndio.
Ndio.
Kwa ilivyo taratibu za hapo ofisini, na mimi pia nimekuja kurejesha kiasi ambacho kilichobakia.
Ndio. Ndio.
Hii hapa.
12,000.
Thomas?
Thomas Ngale.
Thomas Ngale.
Ndio.
Okay. Okay, sawa. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa kuonyesha uaminifu kwetu mpaka sasa kumaliza ili swala zima la mkopo mliochukua. Kiukweli mikopo inawasaidia sana, inasaidia sana.
Ni kweli kabisa. Yaani
Lakini kutokana na mtu mwenyewe utulivu wake wa akili yake, atafanyaje mpaka mwisho siku kurejesha marejesho.
sawa kabisa.
Wanakwambiaga mkopo, uchukue mkopo kuendeleza biashara, sio kuanzisha biashara.
Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa.
Hodi mwenyekiti.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Mjambo?
Hatujambo.
Ndiyo, ndiyo.
Mwenyekiti, tumekuja sisi tuna shida.
Naam. Ndiyo.
Na shida yetu kwamba kuna sehemu tunataka tukachukue mkopo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumekuja kwako ili tuweze kupata barua ya utambulisho ili tuweze kupatiwa hizo pesa.
Ndiyo, ndiyo. Ni vizuri, lakini nimekuwa nikipata matatizo mengi kupitia mtaa wangu. Mnapitia kwenye vidirisha huko mnakopa, lakini hamlipi. Nimekuwa nikipata matatizo mengi sana kwenye kitongoji changu hiki. Mmejipangaje?
Mwenyekiti, mimi naomba tu tuamini. Maana sisi hatutokuangusha kwenye hilo, tutarejesha vile ambavyo inavyopaswa kurejesha.
Ni kweli mwenyekiti, kama alivyoongea rafiki yangu. Naomba utuamini katika hilo, hatutokuangusha hata kidogo. Naomba tu utuamini mwenyekiti, tusaidie baba.
Okay.
Sababu tuna nia baba.
Tawasaidia.
Sawa.
Subirini.
Dhiki zake na umaskini wake ndio vitu vilivyomtuma kuja kwenye kidirisha. Wewe dada, sijui unanielewa. Naomba ukabidhi hivyo vitu nilivyokuambia hapa saa hizi. Chafu.
Eti naomba ukabidhi hiyo simu na hivyo viatu. Viatu ndio vilikukopa. Alafu bibi tena uishie hapo hapo masuala ya kuniambia nina ziki. Nyinyi wenyewe uko mlipo mna ziki, ndio maana hata bosi wenu anazunguka kwenye viti virefu. Nyinyi kazi kiguu na njia. Mngekuwa na nyinyi mabosi si mngekuwa mnaishi kama yeye. Bibi tena samahani. Siku zote bosi anuni. Kwanza siku zote mteja mfalme bibi. Inajiamini. Popote nenda.
Kama sera ujue na tiki, eh?
Na sijui tusingefanikiwa hapa ingekuwaje.
Tungetembelea magoti hapa. Oh, acha.
Jina lako nani?
Reina Bakari.
Na Bakari, barua yako hii.
Asante mwenyekiti.
Jina lako nani?
Juliana Robert.
Sasa ninachokwambia hapa, mimi sina muda wa kupoteza na nitakuchukulia hatua. Sheria itafuata mkondo wake. Si unajikuta mjuaji, unajikuta muongeaji, kisa mbele za watu. Nimemaliza.
Wewe hivi unanipiga mimi, kumbe unanijua wewe. Sasa nakwambiaje? Hiyo hela yako utaisikia maredioni bibi wewe. Siwezi nikakupa hata shilingi 5. Hapo ndo ushajilipa hivyo.
Barua yako hii.
Asante baba.
Msiniangushe vijana.
Tuamini babangu.
Msiniangushe.
Hatutakuangusha kabisa.
Okay.
Kikubwa tuna nia.
Karibuni sana.
Haya, kwa heri. Sisi tunaenda.
Asante sana. Okay. Vijana wengi wamekuwa wakinisumbua, lakini hawa nafikiri watafanya vizuri. Wamekuja kwa uhakika. Yangu.
Sana.
Bosi samahani.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja, rafiki yangu wa karibu sana. Naye anahitaji kwa mkopo, naye anahitaji.
Yaani Bwana Thomas, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kumwamini mtu sio tabu wala sio shida, lakini umuhimu zaidi huyu mtu afahamu vigezo na masharti katika ofisi yetu.
Sawa sawa.
Endapo akishafahamu hivyo vitu, basi naamini moja kwa moja ataweza kupata mkopo, kwa sababu mtu ambaye hana vigezo hatuwezi kumpatia.
Ndio.
Kwa hiyo kama umemwambia vigezo vinavyopatikana katika ofisi yetu, basi naamini moja kwa moja anaweza akapata huo mkopo. Lakini vigezo vikienda tofauti, sidhani, ila ndio hivyo, ni jambo la kuzingatia hilo hapo.
Sawa sawa. Kweli.
Au unasemaje bosi?
Uko vizuri.
Basi sawa, sisi tunashukuru.
Haina shida. Mimi labda tu niwaambie vijana, ukienda vizuri na mkopo, mafanikio utayaona.
Ndio.
Ni kweli kabisa bosi.
Hakuna mtu anayejiendesha mwenyewe biashara yake bila kuwa na nini? Na mkopo. Na mkopo ukiutendea haki nao unakutendea haki. Kama mlivyo sasa, endeleeni hivyo, chapeni kazi.
Ni kweli.
Hapa pesa zipo.
Karibuni sana.
Haya bwana, asante.
Karibuni sana vijana.
Asante, asante.
Bwana mzee wangu, vijana ni waaminifu sana. Toka alivyoanza, toka tarehe 1 hii mpaka leo hii amemaliza.
Ndio.
Jambo la heri sana.
Naona mnaenda nao vizuri.
Ni wana speed.
Shikamoo bosi.
Marahaba, vipi hali?
Salama. Habari yako Mr. Hamidu?
Safi.
Kwema.
Kwema tu.
Nice.
Abe, bosi.
Vipi, mbona huko ulikoenda kama umechelewa sana? Kuna nini?
Ni kweli bosi, nimechelewa lakini sio kwa makusudi. Ni kwamba kuna watu ambao tuliweza kuwapa pesa za mikopo lakini kurejesha imekuwa shida. Kwa hiyo nilikuwa nazifuatilia lakini kwa wengine wamesema wataleta, ila kuna mwingine ambaye nimemfuata amenijibu ovyo.
Ndio.
Ni nani labda?
Anaitwa Sharifa.
Yaani bosi, kikweli tunapitia changamoto kubwa sana. Ni kama vile unavyoona kuna wengine waaminifu wanakuja wanarejesha hizo pesa, na kama unavyoona na wengine kama hivyo wanajibu watu ovyo. Yaani kiukweli changamoto tunazipitia, lakini nikuondoe shaka hofu. Nikutoe shaka na hofu moja kwa moja bosi. Mimi na Madam Nice tutapambana na moja kwa moja naamini huyu mtu ambaye amechukua hizi pesa hatarejesha.
Ni kausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa.
Shoga yangu, unamjua Hamida?
Nisimjue tena mie balozi wa mtaa.
Shoga yangu kilichomkuta juzi. Haujui kuwa Hamida juzi kafumaniwa na mume wa mtu tena.
Ehe, niambie. Ehe. Halo.
Kilichomkuta sasa? Kapijwa. Kapijwa umo barabarani, watu wanamshangaa yeye tu hadi aibu mama.
Na bora hata ungemvunja miguu.
Na wewe wamvunje miguu alafu ataishije sasa?
Kazidi kulinga, akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda, hata haeleweki mbele, hata mimi namzidi hapa nilipo.
We nawe ushaanza avunjwe miguu hiyo vipi? Alafu inakuwaje sasa? Mwenyewe maisha yake ya kudanga. Haya, akivunjwa miguu ataenda kudangana nini?
Huko kudangadanga mpaka anaingia kwenye mikopo.
Hiyo mikopo ya vidirisha shogangu mimi hata siitaki.
Yaani shogangu nakuambia eti kausha damu. Yaani hiyo hela yao ukichukua hata haina faida.
Udogo wangu, naomba unipodoe. Hapa nipo na kijola kipya cha mkopo shoga yangu.
Kama ninavyokujua yani ukipata kitu kipya kwenye saluni yangu mimi umefika. Na nina shida basi ya kukupodoa sana na huo uzuri uliokuwa nao.
Ah, mie tena, wewe ndio udogo wangu. Unipodoa hapa. Sauni gani tena zaidi ya hii? Sina sauni kuna zaidi ya hii.
Mimi shoga hapo ndo nishamaliza. Una shida tena kupodolewa upya tena?
Kwanza nafikwambia kuna kidawa kipi cha mkopo. Sharifa jamaa vidawa vipya, wewe uchukue.
Sina shida tena ya vijola mwenzio. Ila shoga na wewe hiyo mikopo ya vijola vya watu utadaiwa wewe. Na ninavyomjua mimi hapa atakujia na kidela hapa mkono juu. Shauri zako. Mimi sina hata cha msaada.
Shoga, mbona nimezoea hata siogopi madeni mwenzako. Hiyo kawaida yangu shoga, wai nipi pressure.
Haina shida. Mimi hapo ndo nishamaliza udugu.
Haya mama.
Ehe, tena afadhali bibi wewe nimekukuta.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu,